Kwa ajili ya wachawi. Wapendwa, wachawi ndio wamefanya hujasoma. Wachawi ndio wamefanya hauna ndoa. Wachawi ndio wamefanya hauna watoto. Yale maisha unaishi si maisha yako. Hii maisha unaishi ni photocopy. Na wachawi wamekufanya unakaa ni kama umetosheka. Yaani unaona hiyo maisha uko nayo inakutosha, hata kama hiyo 10,000 unapata, unaona tu uko sawa. Lakini leo nataka nikwambie, unapomng'uta wachawi vizuri, maisha yako yataongezeka. Sema amen. Nataka ufungue Kumbukumbu la Torati sura ya 18 na tunaanzia mstari wa 10. Mada yangu inahusu wachawi.
18:10 nasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. 11 Wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema asipatikane mtu kwenu anayetazama bao, asipatikane kwenu mtu anayepandisha mapepo ama marohani, asipatikane kwenu mtu anayesoma nyota, wala asipatikane kwenu mtu alokae kwa kupiga mafundo. Hapo ndio nitakaa sana. Mafundo ni nini? Mafundo ni ile mchawi anakata nguo yako. Mafundo ni ile mchawi anachukua nywele yako. Mafundo ni ile mchawi anachukua nyayo zako, ama anachukua mate yako, ama mtu huyu anakuomba 20 ama 10, anachukua hiyo kitambaa, anaweka vitu zote, anasema ninafunga. Kama ni mate, anasema ninafunga kinywa cha mtu huyu asiongee na mtu akaeleweka. Yaani wewe unakaa na watu, wakati wanapanga mambo mabaya, wanarudi wanasema ni wewe ulipanga, kwa sababu ulifungwa na mchawi. Tuna watu wamefungwa nyayo zao, ndio naona miguu yako inakuuma, na hakuna ile siku miguu hiyo inakupeleka kwa mambo mema, bali inakupeleka kwa mambo mabaya peke yake. Wewe umefungwa ukapinduliwa njia zako. Tuna mtu amefungwa pesa zake, yaani kila mwisho mwezi mtu huyo ana madeni. Tafadhali mchunge watoto, hatujakuja kutesa sisi. Kila mtu amefungwa. Ndio naona ukiingia kwa bahari kwenda kuogelea, kile samaki nakuona ninaonaga katika ndani ya mkononi mwako, alafu chini ya nyayo zako tena samaki inaona na macho yako pia inaonekana. Ndio ukienda baharini unapewa mfuko, unavalisha miguu na unavalisha mikono gloves na unavaa miwani, mnapitana na samaki, nafikiria ni samaki ingine. Watu wengi anafikiriaga vile amepasuka pasuka miguu, ile miguu iko na kioo, na hiyo miguu ndio mchawi anakuangalia nayo, na ile mikono ndio mchawi anakuangalia nayo. Ndio unaona hata mahali Biblia imesema usisalamie watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio unaona Danieli akapewa uwezo wa kutafsiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Danieli sura ya 5 na mstari wa 11. Naongea na mtu ulio mahali hapa. Kuna watu mmeroho kwa ajili ya mafundo. Ndio unaona ukienda unaosha ile nguo namba moja, ukianika Wakati umeandika unapata imekatwa mahali, na kama itakatwa mahali unapata hiyo nguo imepotea. Na wengine inapotea, alafu kwa muda mchache anarudi anapata iko kwa waya, anarudi anafaa. Hiyo nguo ikipotea wewe choma. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguo ndio iko karibu na wewe, na hiyo nguo akifunga anaweza kufunga uzao wako, ama anaweza kufunga kizazi chako. Na ndio naona watu wengi walifungwa nguo zao, walikamatwa nguo zao, na hiyo nguo wakati ilifungwa fundo, yule mtu hazai. Yule mtu akisikia kwenda kwa siku zake, yaani mtu huyo akifika kwa siku za mwezi anaugua, anameza vidonge, tumbo inamkata. Wengine nao wanapitiliziwa, badala ya siku 3 hata wiki moja. Yaani mtu huyo ananyesha, mtu huyo analia, mtu huyo anateseka. Yeye anafikiria ni mambo ya kawaida, kumbe kuna mtu alifunga katika fundo na akasema, mtu huyu sitaki akafanikiwe, sitaki akaone watoto, sitaki akabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya!
Danieli 5:11.
Nilikuwa nimekupa microphone.
Danieli 5:11.
Yes.
Yuko mtu katika ufalme wako
Yuko mtu katika ndani ya ufalme huu
ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake,
ambaye roho ya miungu mitakatifu inakaa ndani yake.
na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake.
Endelea.
Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo, ambaye mfalme alimuita Belteshaza, basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu wanasema miungu mitakatifu ilikuwa ndani yake. Na kama Danieli alikuwa na miungu mitakatifu, basi kuna mahali mtu ako na miungu michafu. Na yule mtu ako na miungu michafu ni mchawi. Yule mtu ako na miungu michafu ni yule mganga. Yeye anapita matunguli zake na marohani zinapanda. Unasikia anaongea lugha nyingine, mapepo zimepanda. Vile sisi tuna worship hapa, Roho wa Mungu anashuka. Wao pia wakipiga matunguli, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anashuka. Na Danieli alikuwa anafunua mafumbo. Ilikuwa hata ukikuja na maneno ya mafumbo, Danieli anaifunua. Na ilikuwa ukifunga mafundo, Danieli alikuwa anajua kufungulisha mafundo. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Yeye aliyofunga nguo zangu,
Yeye aliyefunga nguo zangu,
aliyofunga mate yangu, aliyofunga nyayo zangu, aliyofunga pesa zangu, kuanzia sasa ninamwamrisha kwa jina la Yesu, kila mapepo yaachilie nguo yangu, yaachilie akili yangu, yaachilie mali yangu. Sema njoo, sema njoo, aliyonifunga njoo, aliyonikamata njoo, ninakufyeka, ninakurarua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Funga njoo, kamata njoo, ninakufyeka kurarua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga Yesu shangwe na vigelegele. Danieli alikuwa zaidi ya wachawi. Wapendwa, wachawi wanajua kufunga, lakini mchawi hajui kufungua. Ndio naona watu wengine mko hapa, mabibi zenu ama shosho alikufunga Akasema usome umalize ndio ukapate kuzaa. Na hiyo nyumba ilipoanguka, wewe huwezi zaa tena, unakufa kuwa tasa kwa sababu hajui kufungua. Lazima upate mtu mwenye nguvu. Yule mtu mwenye nguvu akufungulishe mahali ulikuwa umefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wako na shida ya tumbo, naitwa fibroid, kitu kama mawe. Unajua wengine wanaendanga hiyo kitu wanafanyiwa operation, inakatwa inaondolewa, lakini iishi, inamea tena. Nani alikwambia uchawi utapelekwa hospitali? Uchawi inayeyusha kwa madhabahu ya Mungu. Unajua watu wengi hawana gharama. Ndio naona unajua kuomba, lakini kutendewa huwezi tendewa, hauna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuroga alikaramika. Ndio mtu huyo afunge mafundo, ndio mtu huyo akurokote vizuri, anakaramika. Na akiona atashindwa, anakuuzia yule mtu ako na nguvu kumuliko, na akijaribu tena anakuuzia yule mwingine aliyo na nguvu tena kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kusimu ni mara ngapi? Kusimu angani, kule ni kwa machoka. Nchi kavu iko na kuzimu. Wale manabii wa uongo wanakaa hapo. Baharini wapinga Kristo wanakaa wapi? Baharini. Tuna viwanda vya ulemavu katika baharini. Tuna viwanda vya magonjwa katika baharini. Tuna nguvu za giza katika baharini. Na shetani akiwa baharini ana nguvu kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alieleweka mpaka wakasema, Danieli mkuu wa waganga. Kwa nini Danieli aliitwa mganga? Waganga walijaribu kuroga watu, lakini Danieli alikuwa anafungua. Danieli alikuwa anafungulisha wote waliokuwa wanafungwa, wote waliokuwa wamekamatwa, wote waliokuwa wameshikiliwa. Haleluya! Danieli sura ya 4 mstari wa 8. Ninaongea na watu waliokuwa wamefungwa. Ninaongea na watu mlio ndani ya nyumba za watu. Ninaongea na watu mlio ndani ya chupa. Ninaongea na watu mlio ndani ya mitungi. Ninaongea na watu mliowekwa kwenye tari. Ninaongea na watu mliowekwa kwenye maji. Kuna watu wengine wamefungwa kwa choo. Yaani mtu huyu hata akioga, hata apigwe marashi, ana harufu tu yaani ile ya choo. Ninajua wengine hata mjaisikia kitu kama hiyo. Lakini ulizia wale watu wameolewa wawili watatu kwa boma moja, watakwambia hii maneno. Yaani mwenzako anakuroga vizuri mpaka bwana yake hawezi kuja kwako. Hiyo nyumba hata ukipiga marashi, hata uwakishe udi, hata uwakishe upani, harufu ni ile ile. Tuendelee.
Danieli 4:8 inasema, bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu.
Inasemaje?
Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, E Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie jonzi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake.
Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Ameitwa mkuu wa waganga mara ngapi? Mara mbili. Kwa nini anaitwa mkuu wa waganga? Unajua, nataka nikufundishe kitu. Watu wengi mnaenda kanisani, wewe unafikiria ukienda kanisani lazima tu uwekewe mkono. Nataka kuuliza swali rahisi. Nani amewahi mpira? Unajua mimi ni mshabiki wa Liverpool, lakini ni mshabiki wa Arsenal. Ikifungwa hiyo siku hata maji haniletei. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu aliyo mahali hapa. Wale wachezaji wanafanya mazoezi kila siku, na wanafanya mazoezi kila siku. Ikifika weekend anaenda kucheza, akifunga goli watu wale wanasherehekea. Wewe haujui kuomba, na hata ukiambiwa omba, wewe unakuja hapo unakaa hivi, sababu hauna mazoezi.
Mwingine anataka aombe Jumapili peke yake, anangoja mpaka Jumapili, na baada anakuja hapa anakuambia, "Pastor, mimi maombi yangu yanapotea. Pastor, nilikuwa ninaomba, lakini siku hizi hata nikijaribu kuomba siwezi." Nataka kushauri basi, wakati umeomba sana, umepiga kuzimu sana, na wakati umeomba sana, umeharibu kazi ya wachawi sana. Ukiacha kuomba, hakuna ile mchawi anakuanga off. Kila siku mchawi, hata kama anafanya kazi, hata kama amechoka, hata kama ako na gari, hata kama ako na ofisi, lazima atoe nguo aende aruke. Akimaliza kuruka anarudi kwake. Wewe sasa hiyo unalala, ndio naona unaotaota ndoto. Wewe unalala sana, lakini kama ungekuwa unaomba hautaota ndoto mbaya. Kila siku unawang'ung'uta, kila siku unawang'ung'uta, kila siku unawapiga, kila siku unawachafua, mpaka wanasema achana na huyu mtu anatuumiza. Mara wakikuja umewang'oa meno, mara unawang'oa macho, mara umewang'oa masikio, umewang'oa tumbo, umewang'oa mikono. Yule mchawi anabaki wapi? Anasema huyu anatuhangaisha, achana naye, mpe kila anataka ili akalale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wengine hata Mungu amekataa tu kuwapa kwa sababu anajua leo akipea Nanzi, Nanzi ataacha kuomba, Nanzi ataacha kuja kanisani. Unajua Pastor Wanjala huyu ukimpa saika anapewa kila kitu ako naye, anasema si niliomba nikapata, tena kanisa naenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alikuwa anaomba Mungu ampe, sasa anasahau, anaingia ile njia nyingine. Wachawi wanamtoka wanamnyonga. Ndio Mungu anaangalia anasema, mtu huyu hata nisimpe saa hii, wacha atulie kwanza. Ninaongea na mtu ulio mahali hapa. Wapendwa, watu wengi tumefungwa kwa mafundo, watu wengi tumekamatwa. Wachawi wana vioo, mchawi anakuangalia kwa kioo. Haleluya!
Amen.
Ninapenda sana Waswahili. Najua watu wa Coast ni wazuri sana kwa sababu kile ninafunza wanajua. Tena yeye hakufichi. Mwingine alienda kwa mganga ati kwa sababu amerogwa, na akasema huyu ameniroga, nataka nimkate kichwa. Alipofika kwa mganga akaangalia hivi, anapata ni picha yake iko wapi? Kwa kioo. Akamwambia, akafuta macho, akarudi kuangalia tena, akapata picha yake kwa kioo, na amepewa wembe, anaambiwa kata. Yule unapata hapo, weka kata. Yule mtu aliokoka mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna watu tumejiroga, tuna watu tumejifunga, tuna watu tumejishikilia, lakini tunapotaka kutoka ni wewe ulazimishe madhabahu ya familia yako, wewe ulazimishe machoka za kwenu, wewe ulazimishe mizimu ya kwenu iachilie maisha yako, iachilie huduma yako, na wewe ukainuliwe. Sema amen. Haijalishi umezaliwa wapi. Najua mtu akiwa msharati ni yeye anaamua, anasema sitaki roho ya usharati. Akiamua kutoka ndani yake usharati inaisha. Tuna mtu anakuwa na jirana, anafika mahali kama mtu ameambiwa kimbia kidogo ndio kwanza uzae. Lakini wewe leo ukiambiwa omba sana ndio Mungu akupe mtoto, unasema na huyu pastor kila siku anaomba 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 nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna njia zako wamefunga. Ndio unaona kitabu cha Yoshua 6 kuanzia penyewe wana wa Israeli wakati walikuwa wanapita wakapata mji wa Yeriko, wakapata ukuta umewekwa, hakuna kuingia na hakuna kutoka. Lakini wana wa Israeli hawakuwa na vitu vya kuchokonoa ile ukuta, lakini sauti yao walikuwa wanaomba, walikuwa wanamlilia Mungu, naye Mungu akawaambia zunguka mahali hapa mara 6, mara ya 7 makuhani wachukue pembe ya kondoo, nayo wazunguke wakipiga tarumbete, hiyo ukuta ikatondokwa. Na wanasema hiyo ukuta ilikuwa upana ni miraba 8, yaani kama hii kanisa hivi mara 4. Sasa wale watu wa Yeriko walikuwa wanauliza, hawa wanapiga kelele ya nini? Hawana kitu ya kujikonoa mahali hapa, hawana bunduki, na sasa hii ukuta itaangukaje? Lakini waliomba kwa kelele zao, ukuta ikaanguka. Tuna mtu kwa mahali hapa umefungwa, Tuna mtu uko mahali hapa unalia. Tuna mtu uko mahali hapa ndoa yako haina amani. Tuna mtu uko mahali hapa watoto wako hawana amani. Tuna mtu uko mahali hapa kazini hauna amani. Lakini leo ukimlilia Bwana, Mungu anashuka na anabadilisha maisha yako. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Mungu anaenda kufungulia mlango. Haijalishi umekataliwa mara ngapi kazini, haijalishi umekataliwa mara ngapi na familia yako, lakini nataka nikwambie, wale walikukataa watakupokea kwa heshima. Ile uchawi wao itapinduka iwarudie, na wewe utapata kuishi. Nataka kuongea na mtu. Kwa nini Mungu akasema usimwache mwanamke mchawi akaishi? Mungu alijua mchawi ni mtu wa kuhangaisha watu, na akasema apigwe kwa mawe mpaka afe. Siku hizi tumepewa mawe vizuri. Uko tu hapo unasema ninafyeka, ninang'oa, tena unamwambia limeandikwa, tena una hapana, omba kienyeji. Wewe kuwa kibibilia. Yesu alipokuwa ameambiwa yeye atengeneze jiwe liwe mkate wa kula, alisema limeandikwa, hakuna mtu atakaa kwa vyakula tu. Wewe mwambie limeandikwa, Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, limeandikwa, mtu nimepewa mamlaka ya kung'oa, nimepewa mamlaka ya kuvunja, nimepewa mamlaka ya kuteketeza na kuharibu na kujenga misingi mipya. Biblia inasema katika Amosi 9:3, wachawi watakapopanda mlima nasi tukapande nao mlima, wachawi watakapoenda bondeni nasi tukaende nao bondeni. Haleluya! Kama Biblia inasema wafate. Lakini Pastor Wanjala leo hapa ni mtumishi, alafu tukienda kwa anasema pastor, yule mama wa kushoto usimsalimie. Upanga yako utakuwa umeweka wapi? Toa upanga ya rohoni, fyeka, ng'oa, nyofua, haribu kila mamlaka, teketeza, vunja ilizi zao. Hata hao madevil worshiper, unapata mtu ako na pete kama 50 anakunyoshea hivi, wewe sema ninafunga. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Usiku ukienda kulala, wacha kuomba masaa 5, wewe unajitesa bure. Ukisikia umechoka, sema ninaapisha anga na machoka zake na vyote vilivyomo, ninalifunga kwa jina la Yesu. Ninafunga nchi kavu na wachawi na waganga, na ninafunga bahari, naenda kulala na najishunguzia damu ya mwana kondoo. Hakuna mchawi wala mganga atakuja mahali hapa. Wakifika hapa unapata tu moto inawaka na wewe unalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi wamewafunga. Kama mchawi anatamka kitu inatendeka. Je, wewe mtu wa ufalme, tafuta maarifa ya kupigana na wachawi. Unajua, ninataka kuongea na mtu aliyo mahali hapa. Mchawi ama mashetani iko mara tatu. Mashetani ya kwanza inaitwa machoka. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7 kuendelea inasema, na yule nyoka akatupa kutoka mbinguni. Ile nyoka nyekundu anaitwa malkia wa anga. Yeye ana uwezo, kama alipigana na malaika, wewe hauwezi kupigana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mashetani ya pili inaitwa majini, inayotokea Uarabuni, inatembea katika sehemu za pwani pwani, yaani sehemu zilizo na maji. Ukiona mtu anaakisha udi na ubani, hapana sema ati ameakisha udi, anaita majini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yanaitwa nini? Majini. Majini yanaweza pinduka ikawa kuku za nazi, inaweza kupinduka ikawa mwewe, inaweza pinduka ikawa msichana, inaweza kupinduka ikawa mwanaume. Sasa hiyo wewe unasema nimeangukia, kumbe umeangukiwa. Ndio unaona mtu anakuambia mimi nakaa hapa, unamuuliza wapi? Hii ni kiwanja. Anasema hapana, kuna nyumba inakuwa hapa ya ghorofa na mimi nalalana hapa. Anaambiwa tuonyeshe, anafungua macho, anaona hakuna nyumba. Jini liko na nyumba ya kuhamahama, yeye anaweza kupindua akuwe kisu. Ndio naona kwenye ndoto unapokutana na kisu, ile ni roho.
Unapokutana na msichana, ile ni roho. Chochote kile unaota, ile ni roho. Hata ile magonjwa ni roho. Ukiwa na nguvu ya kupigana, yale magonjwa haiwezi kupata, kwa sababu Mungu alisema sitafanya lolote kabla sijaonyesha watu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo ni jambo gani limekufunga? Kama Mathayo 10:1 imepewa mamlaka ya kanyaga inge, ya kanyaga nyoka nini kichwa, na umepewa mamlaka ya kanyaga inge nini mkia. Yaani umepewa mamlaka ya kanyaga shetani kuanzia kwa kichwa mpaka kwa mkia. Lakini wewe unakuja unasema, pastor, raundi hii ni magumu sana. Yule Mungu naomba mjui. Tafuta yule Mungu umuelewe vizuri. Mganga hakuna ile siku, ama mchawi hakuna ile siku anasema nimeshindwa, mpaka ile siku atakufa. Je, wewe? Tuna mapepo inaitwa miungu, inaishi ndani ya familia yenu. Hii miungu ndio naona, yaani leo utasikia vitu vinalia kwa hiyo kwa marehemu, yaani inalia kama saa 7 ya usiku, inalia mbwa na inalia kama watoto. Unasikia paka inatembea kwa nyumba, ni yaani unasikia ni kama mwanadamu. Huyo ni mwanadamu, si paka, lakini ni miungu. Miungu inakaa kwa familia, miungu inakaa kwenu. Hapo ukianza kuitoa, anaanza kuongea lugha yako, ile ni miungu. Mashetani ya ile inaitwa mizimu. Mizimu ni ile Pastor Wanjala anasema hapa, twende tunyoe nywele ya babu, twende tuoshe makaburi, waliokufa watakasirika. Mtu aliyokufa tena anakasirika nini? Haleluya! Yaani siku hizi watu wako na lugha, anasema badala ya kwenda kutoa 40, anasema hapana, tulikataa, hatuwezi kufanya makumbusho, wacha tufanye anniversary ya baba yangu. Anniversary ya baba yako na ile makumbusho iko tofauti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hapo yaani sijaongea vizuri kwa sababu wanaendana na anniversary. Kwa nini mtanifanyia anniversary nikiwa hivi? Msichana yangu usinifanyie tu anniversary nikiwa hivi. Niletee nikule nikiwa hivi. Lakini kama nimekufa, kwa nini uchinje mang'ombe? Kwa nini ulete watu wakunywe na wakule? Mnachinjia miungu. Ndio naona mtu anakuambia lazima tuchinje. Kwetu lazima tufanye. Kwetu lazima tufanye hivi. Ndio naona Biblia inasema Maombolezo 5:7 inasema baba zetu walitenda dhambi. Ama sijui ni kama ni hivyo. Wewe fungua. Yaani miungu. Hii mizimu imekaa kwa familia. Hii mizimu imewazunguka. Hauwezi olewa na mtu wa maana. Hauwezi fanya kitu cha maana. Hauwezi jenga nyumba ya maana. Hauwezi fanya kitu ikakamilike. Maisha yako yalifungwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Tuna watu maisha yao yalifungwa. Ninamaliza tu Maombolezo 5:7. Hebu hujapata. Maombolezo ni kitabu cha Yeremia.
Inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Endelea mama.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujitaharisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Kuwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba zetu walitenda dhambi, hata leo hawapo. Wageni wametutawala. Hata leo ukitaka kuwa na pesa lazima ukate shamba. Hakuna njia nyingine. Laana ya wazazi wako imekuandama. Wewe unakulia maovu. Hawa ndio walitenda dhambi, lakini wewe leo unakulia maovu yao. Chakula unakula kwa kujihadharisha. Lazima uuze mwili wako angalau upate nguo. Lazima uuze mwili wako ndio ujenge nyumba mzuri. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Wapendwa, umekuwa weusi kama tanuru, yaani uko na kauovu kingine.
Unaambia huyu kesho utapata mshahara na hata huna kazi, angalau akukopeshe unga kwota, na kesho unatafuta njia nyingine upite hapo karibu wiki 2, kwa sababu baba zetu walitenda dhambi. Wachawi walitufunga, wachawi walitukamata, wachawi walitufunga macho. Nataka kuongea na mtu hiyo mara. Wewe unaonanga wale wachungaji wazuri wanaitwa madevuloshpa, wanaitwa maluminati, wanaitwa hawa ni wanaosha watu pesa na mambo kama hayo. Kile kinapigwa si wale wachungaji, ni ile kipawa wako ndani yao. Wachawi wamejaribu kung'oa kile kitu iko ndani ya mtu huyo, wanajaribu haiwezekani, wanajaribu kung'oa haiwezekani. Sasa anaweka huyu mtu majina mengi, watu wamkatae na akatae ile kazi, na akishakataa ile kazi yule mtu atukanangi tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewahi mchungaji aliyoanguka tena anauliza. Bwana Yesu asifiwe. Wanapigana na wewe unafanya kazi. Je, kwa nini usikae kwa maombi? Kwa nini usikae ukikesha? Kwa nini usikae ukifunga? Kwa nini usikae ukimuuliza Bwana? Mimi sija hapa kwa ajili yako. Mimi nakuja hapa kwa sababu nilitumwa. Na ninajua kwa nini ninakuja. Wakati unaakisha moto vizuri, hii mafundisho nimekufundisha, ukianza kupigana, shetani anaanza kuja kwa maumbo. Utaona anakuja kama nyoka, anakuja mahali hapa, anakuwa kama pindi, anakuja na kauongo fulani. Hapo shetani umeanza kumweza. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya kanisa sana, umeomba sana, lakini maisha yako itabadilika. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa nifungue na unibadilishie maisha, badilisha njia zangu.
Bwana Yesu,
Kama nilikuacha, nirudishe kwa njia zako.
Nirudishe kwa njia.
Pigia Yesu shangwe na kelele. Napenda tusimame kwa miguu na Mungu wa amani atawabariki. Kwa hivyo ninataka waimbaji watuongoze kuanzia hapo na tuendelee. Tumshukuru tu Mungu kwa dakika 2.